Karibu kuitazama M15 TV. Naitwa Memorasia Sylvester, niko na Juma Ayo kuyazungumza yanayohusiana na michezo. Kumbuka yako mengi ambayo yametokea wiki hii utapata kuyatazama kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera ni Fabian. Naungana na Juma Ayo wakati huu. Juma, uko vizuri?
Mambo. Niko poa.
Unapitia pitia?
Yeah, tuangalia kidogo.
Uko vizuri?
Mambo ni mazuri kabisa kiasi chake.
Kazi
Kazi tunapiga tu kama hivi, tumerudi makazini, kwa hiyo tuko vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu.
nini kiasi chake?
Si unaona tumekuwa na changamoto za hapa na pale na nini, majanga mawili matatu, Watanzania wengine wamepoteza maisha. Tulikuwa lockdown kidogo, internet nini, kwa hiyo tulikuwa na changamoto mbili tatu.
Tunashukuru Mungu tumerejea salama.
Tumerejea salama.
Sawa. Kubwa Juma, tunazungumza hapa tupitishe tu kwenye kile ambacho lockdown imetukuta tayari group stage kwenye hatua ya makundi imeshapangwa, tumewafahamu Yanga wanakutana na nani, lakini pia tumeona Simba, Azam na Singida zote zinakutana na nani. Lakini nilipitia kwenye mitandao yako kutazama komenti kubwa wewe ulichokiandika kwamba Yanga pengine ndio wana kundi gumu zaidi ya makundi. Unaweza ukazungumziaje kwa namna ambavyo umelitazama kundi la Yanga, lakini pia kwa Simba, kwa Azam pamoja na Singida?
Nilisema kwamba ukiangalia kwa haraka haraka ndipo unaweza ukaona labda Yanga wako kwenye kundi gumu, lakini ukitulia unagundua timu zote ziko kwenye makundi magumu. That's the point. Lakini inawezekana Yanga wako kwenye kundi gumu zaidi, lakini timu zote ziko kwenye kundi gumu. Kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo zipo kuna Yanga ni timu ambazo tayari ziko kwenye mashindano haya kwa muda mrefu, timu ambazo zina experience zaidi, timu kama Ahly ambao wanakuwa top pale kwenye kundi, timu kama JS Kabylie, unaona, moja ya timu kongwe pia. Kwa hiyo kwenye kundi Yanga wana Waarabu watatu, unaona, ambayo kivyovyote hawezi kukutana na mechi nyepesi. Lakini nilisema vile kwa sababu tunaangalia safari ya Yanga kutoka hapa mpaka kwenye makundi kidogo ndio inakupa picha wanakotaka kwenda. Lakini kwenye makaratasi ugumu upo, lakini kwenye pitch tunaweza tukakutana na vitu vingine vya tofauti. Hatujui sasa hivi kocha mpya wa Yanga anafanya nini. Lakini kama Yanga hii ambayo tumeiona kabla ya makundi ndio tunaifikiria kuiona kwenye makundi, obvious wale waliosema ile kundi ni gumu na mimi watakuwa wako sawa.
Wako sawa.
Lakini football anything might happen, kwa sababu hata Ahly ambao tunawazungumza, kama ulianza kuwatazama msimu huu wamekuwa wakistruggle sana. Angalau sasa ndio wameanza kustabilize kidogo, lakini mpaka coach wakamfukuza. Ilikuwa ni moja ya timu ambayo ina concede magoli, inafungwa na mpaka ikawa chini kabisa kwenye msimamo wa ligi. Lakini wana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa. The same na Yanga ambao pia miaka ya karibuni sasa tumeanza kuona kwenye mashindano ya kimataifa wakijiestablish vizuri, wanafanya, lakini Yanga nao mwaka haujawa mzuri. Kwa hizi timu zote mimi mpaka sasa nasubiri kuona kwa muda mfupi uliobaki kuelekea mpaka tarehe 20. Ni siku almost unazungumzia 2 weeks. Timu inaweza ikawa imefanya nini? Ni nyingi kidogo, timu inaweza ikaimprove kwenye fitness, timu inaweza ikaimprove kwenye style ya kucheza kwa sababu timu imepata kocha mpya na tukaanza kuiona Yanga tofauti kwenye hatua ya makundi. Lakini kama tunataka kuzungumzia uzoefu, uweze ukalinganisha uzoefu wa Ahly na Yanga, ni vitu vile tofauti. Lakini hata JS Kabylie ni timu kubwa ambayo inafanya vizuri. Waarabu wengine ni watu gani ambao wako na Yanga kwenye kundi?
Nakumbuka ni GS na jina jingine limenitoka.
Okay. So kwa hiyo katika hali ya kawaida unaona kwamba uwepesi ambao Yanga wanaweza kukutana nao ni udhaifu wa wapinzani wao kwenye hatua ya makundi watakapo, ndio itakuwa faida kwao.
Itakuwa faida kwao.
Lakini kwa maana ya experience unaweza ukiniambia kwenye kundi hilo lazima nitawatanguliza Ahly kama top, lakini sivyo ambavyo vitu vinaweza kuja kutokea. Na the same na klabu zingine, Simba
Kwa nini wanaamini kwa Simba ni grupu jepesi tofauti na ukilinganisha na Yanga?
mimi bado siamini. Uwepesi wake ni kwa macho. Unajua sisi wa Tanzania ni rahisi sana sisi tunaweza tukawa watabiri. Tunaweza tukawa mashehe kuanza kuzungumzia bwana, ukiangalia kundi hili Esperance, mtu anataja tu kwa haraka haraka, mtu anaweza akataja of course
Sasa anaangalia na historia Juma, kama unavyozungumzia kwa Al Ahly.
Kuna GS yao.
Hiyo historia ukija kuangalia hata hawa Petro Atletico, sio? Ni timu kubwa pale Angola na ni timu ambayo iko active kwenye international competition. Kama unakumbuka, nadhani msimu ule uliopita walikuwa na kina TP Mazembe. Kwa hiyo bado ni timu ambayo huwezi ukaiweka kawaida, lakini kwa sababu mtu anaweza akataja Angola, mtu akataja Mali, Esperance kidogo ndo watu wakaanza kuitazama kwa jicho lingine, kwa sababu inatoka kwenye taifa kubwa na wamekuwa na uzoefu na mashindano, lakini hakuna sehemu ambapo unaona kama Simba ana uhakika wa alama tatu.
Kwani bora angekutana na timu gani ambazo ni kubwa zile nne giant Afrika?
Nani?
Pengine labda tuseme labda Yanga kwa kikosi ambacho alichonacho sasa hivi. Pengine labda ungesema angalau timu gani ambayo majanti wale wanne ambao wamepangwa pale.
Hakuna angalau, hakuna angalau. Uangalau unauonea wapi? Wale wa Port 1 wote ukitazama pale Mamelodi ni hatari, Pyramid si watu tunafahamu shughuli yao, Esperance yao, Ali tena mimi nikwambie kwa current performance na namna ambavyo hizo timu zilizokuwa kwenye Port 1 zilivyo, tena hiyo Ali ndio unaiona kama inaweza ikawa na changamoto kwenye hizo timu zote. Achana na uzoefu na kila kitu walichokiachieve kwenye football ya Afrika, lakini recently wao kidogo unaona ni timu ambayo ukijipanga vizuri unaweza kucompete nao. Lakini nikukumbushe, wakati mwingine tunapotaka kujadili mashindano kama haya tusizifikirie tu hizi timu kubwa kwamba ni hatari, ni hatari zaidi. Kuna wakati Yanga na Simba wamewahi kupata matokeo dhidi ya Ahly, lakini wakashindwa kuzifunga Jwaneng Galaxy. Hawezi kuwa ni yani ni timu za kati. Tena watu wakiwa wana feel kwamba hii timu haiwezi kuitoa Simba kwenye mashindano. Kwa hiyo kumbe ili uweze kuvuka group stage na ufanye vizuri zaidi, ufikie malengo ya kuingia kwenye robo finali, mahesabu yako yasiishie kwa hizi timu kubwa. Unapaswa kuweka mahesabu the same hadi na hizo timu ambazo zinatoka Mali.
Kwa hivyo wote tuwe
Mali yetu tunahisi kwamba okay ni ya kawaida, sio? Lakini kumbe wakaja hapa wakawa na wanacheza mpira mkubwa kuliko Ahly na usipate bao hata moja. Kama unakumbuka Kaizer wameshindwa kusonga mbele baada ya kutolewa na FC Lupopo, sio? Lakini wakati wanakwenda away Kaizer tulisema wanaenda kushinda, wamepigwa goli 3. Lakini angekuwa anaenda kucheza na Ahly ama Pyramid tungeweza kufikiria hii mechi ni ngumu. Hakuna alifikiria kama Lupopo wanaweza kuwa na ugumu. Kumbe watu wanasajili, watu wanafanya maboresho kwenye timu zao, sio kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kwamba Simba iliyofika msimu uliopita final ya Confederation Cup sio Simba hii, lakini historia inabaki pale. Kwa hiyo tu mimi naweza nikasema timu zote ziko kwenye group ambazo kwa macho ya nyama tu tunaweza tukataja Yanga wako pagumu, Simba angalau, Azam anaweza akapambana, sijui kuna Nairobi United, mpira huko hivyo. Yaani hizo timu kama umeziangalia kwenye hatua za awali, yes, ndio unaona watu wamesajili huko vizuri, unaona kabisa kwamba no, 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 hizi timu zetu zinatakiwa kupull up the socks kwa kiwango cha juu sana kuvuka kwenye hatua, lakini kwanza lazima timu zote zipigie alama 9 za nyumbani.
na Aziz.
Kama uwezi kupata alama 9 nyumbani, una nafasi ndogo sana ya kufuzu kwenye hatua ya group stage.
Na unaona pengine tutapata timu yoyote kati ya hizo nne ambayo pengine itakwenda kwenye hatua inayofuata, nazungumzia robo finali.
Mwaka huu nina mashaka, mimi nina mashaka sana, nina mashaka kwa sababu mashaka ni ndio kutokuwa na imani, na hiyo ni kwa sababu ama kutokana na nilivyoona hizi timu kwenye hatua za mwanzo.
Hauna imani?
Angalau Azam nimeona kama walikuwa wameonesha kitu, lakini bado sio kipimo, kwa sababu wana coach mwenye uzoefu, lakini pia wana wachezaji wazuri, lakini hii ni hatua ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi na mashaka kwa sababu timu za nyumbani hapa hazijani impress kwenye usajili, lakini pia of course usajili inawezekana kwa namna moja ama nyingine tulikuwa na mategemeo makubwa, lakini namna ambavyo wachezaji wameanza hawajaanza vizuri. Yes, hawajaanza vizuri. Sasa leo tunazitaja timu ambazo wanaenda kukutana nazo kwenye group stage tukiwa hatujaziona wamefanyaje usajili na je usajili walizozifanya zimeclick kwa namna gani. Inawezekana timu zingine zika struggle kama timu zetu na bado group zikawa fair. Lakini kama timu zingine zitakuwa ziko full package, zina uwezo wa kucheza group stage na timu zetu bado zinajitafuta kuzipata ili wajipate vizuri kama tulivyowaona kwenye mechi zilizopita, unaweza ukaona kwamba kufuzu itakuwa ni ngumu. Lakini kumbuka haya mashindano ili ufuzu unahitaji vitu vingi pia, ikiwemo hata uzoefu wa kuyacheza pia.
Yani wakati mwingine unaweza kuwa na ubora lakini ukashindwa kuwa na uzoefu wa kuyacheza mashindano. Hata Mamelodi kila mwaka wakati wana struggle sana, walikuwa na timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini uzoefu wa mashindano walikuwa wanawapiga chenga huko nyuma. Simba wana uzoefu, Yanga wameanza kupata ka uzoefu kidogo sasa international competition. Sasa Simba unaweza ukawaweka moja kwa moja kwamba uzoefu wao wakati mwingine wanaweza si wana timu nzuri sana, lakini ule uzoefu wa namna ya kupita ikawa favor wao. Kwa sababu mpira wa Afrika wakati mwingine unahitaji kuweka logistic nzuri ya waamuzi wanapokuja, unataka kutengeneza, lazima ufike mapema, lazima ujue unakwenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo huo ndio uzoefu wenyewe ambao mimi naamini club zetu sasa zimeanza kupata. Lakini club kama Singida ndio wanakwenda for the first time. Wanaweza kuwa na timu nzuri wakaenda wakaangusha na uzoefu. The same na Azam, wanakwenda kwa mara ya kwanza kwenye group stage, wakawa na timu nzuri, coach mzuri, wakaangushwa na uzoefu. Lakini Simba na Yanga ambao sisi pia tunakuwa tuna doubt nao.
Au wachukue huku watoe uzoefu huku kwenye timu za Simba na Yanga. Ina maana wanaweza kuzungumza na viongozi wakawapa
Mna uzoefu lazima uende. Ya lazima uende.
mpaka ufike uone
Lazima ufike uweze kusaidiwa uzoefu. Utaenda safari ya Azam watakavyoenda kwenye group stage, sivyo watakavyokuja mwakani. Yes, kwa sababu watakuwa wamejifunza, watakuwa wameona. So I believe quality inahitaji pia uzoefu. Kwa hiyo Simba na Yanga mimi nina mashaka nao, lakini sitaki kuwatoa moja kwa moja kwamba no, hawatafanya vizuri. Wanaweza kumendamenda hivyo na uzoefu wakapita. Na ni kitu kizuri sana kwamba ukiwa na uzoefu inakusaidia kufukia mashimo yale madogo madogo kama kutokuwa na ubora kwenye sehemu fulani, lakini uzoefu wa kwamba okay, tulishakuja tukafanya hivi tukapita. So ndani ukiniuliza asilimia ya timu zetu, mimi natoa 40 kwa timu zetu kufuzu.
40 kwa zote.
Kwa timu zote 40 kufuzu.
40 yani 100 kwa zimebakia 60.
Zimebakia 60 za kutokwenda. Kwa hiyo mimi kwangu mimi 40 manake kwamba kumbe bado kuna 60 inawadai wao kupush zaidi. Sio kama msimu uliopita ulikuwa ni rahisi sana kuona kwamba okay, kuna mwelekeo, lakini tumeona kama kwenye ngazi za mwanzo mwelekeo wa hizi timu zetu bado sio sana, but tusiwakatie sana tamaa. Mimi nimetoa 40 kwa maana hizi zingine ni kwamba wa prove zaidi kwenye quality, waongeze nguvu kwenye quality, lakini uzoefu wa Simba na Yanga kwenye mashindano haya yanaweza kawabeba.
Kama nimekuelewa vizuri ulivyowazungumzia wananchi Juma, kama kuna namna fulani hivi kuna kitu kimepungua kwa upande wao, na jana tumeona afisa habari Kamwe alizungumza kuhusiana na hali ya Clement Mzize kwamba atakosa kwenye michezo baadhi, lakini pia kukaa nje kwa tuseme miezi mitatu tu. Unaona kuna kitu ambacho Mzize pengine angekuwepo angeweza kuongeza kwenye safu ya ushambuliaji kwa Young Africans, na sasa hivi baada ya kuona ile taarifa wananchi wengi kama vile wameinama, wamevunjika moyo.
Yeah, of course wana haki ya kuvunjika moyo, na Mzize unajua alikuwa anakuja vizuri sana. Yes, na baada ya Mayele sasa ulikuwa unamuona Mzize. Yanga wamefanya usajili wa Boyeli, bado ukimwangalia Dube sasa ndio wakati mwingine hata kumjadili unashindwa kwa sababu hujui ni lini ataamka afunge. Kwa hiyo striker mwingine ni nani kwenye timu? Kwa sasa hivi unaona kwa viungo kuwa wafungaji. Unaona viungo wa pembeni na viungo wa kati wawe wafunge zaidi, kama ambavyo wakati ule yupo Aziz, kuna wakati walikuwa na unaona kabisa strikers hawatakupa magoli, lakini walioko nyuma yake wanaweza kukupa magoli. Hiyo kidogo. Na sasa hivi dunia kileo mifumo mingi, hata walimu huko nje strikers wengi hawafanyi vizuri, lakini viungo wanafanya vizuri. Lakini kama Yanga ili wafuzu wanapaswa kupata ubora wa Boyeli. Ili Yanga wafuzu wanataka kupata ubora wa Dube. Wanaweza kumaliza group stage wakiwa hata hawana magoli 4. I'm telling you. Kwa sababu huoni hao kama ni clinical finishers wazuri wa kufunga kwenye nafasi ambazo wanazitengeneza.
Kwa pale kwenye wale watatu Juma ungeondoka na Mzize tu.
Obvious. Yaani kukosekana kwa Mzize kwenye group stage ni pigo. Pigo 100%. Pigo kabisa, kwa sababu ana nguvu, pesi yake nzuri, lakini pia anajua kuconvert nafasi. Hawa wachezaji waliopo wanahitaji nafasi 8, 7, 4 ndio afunge moja, wakati group stage nani atakupa hizo 4 chances za wazi ili uweze kufunga? Kwa ni ngumu sana.
Miguel Gamondi kutoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Juma, unamfahamu, alikuwepo Young Africans lakini sasa hivi yupo Singida anaendelea kufanya vizuri. Pengine kuwepo kwake kutakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi chetu na namna ambavyo umekitazama kikosi ambacho kimeitwa kwenye timu ya taifa hii leo.
Ya kikosi kiweze kuwa vile vile kama ilivyokuwa kwa Morocco. Kuna vitu vitabadilika hiyo, kwa sababu huu ni mmoja wa walimu wakubwa, walimu wazuri. Mashaka tu ni timu tulionao, type ya wachezaji tulionao. Huu muda unatosha, yani ni wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu. Lakini kumbuka pia watu wanakwenda kwenye AFCON Mfano taifa la Ivory Coast hawana Pacome ambaye sisi kwetu hapa ni Lulu, sio? Maanake wana wachezaji wazuri wanaocheza nje. Ushaelewa? Sasa sisi wachezaji wazuri wanaocheza nje hawapo. Yaani wasiwasi wangu ili tuone ubora wa Gamondi direct kwamba okay, Gamondi anaweza kuisaidia Taifa Stars. Lazima quality tu ikaamua yale mashindano. Unakutana kina Mbeumo wanatoka Manchester United wanafunga huko. Unaelewa eh? Sasa hapa una nani? Unakutana kina Lookman, unaona kina Osimhen wanafunga huko hat-trick kwenye UEFA. Sasa wewe hapa uliokuwepo Samatta ndo muda wake umeisha, Msuva ndo vile tena, Nova ndo ups and downs nyingi. Kwa maana yake tulikuwa tunategemea tu na kina Mzize wameumia, kuna baki na kina Idi Nado. Unaona? Kwa kivyovyote kwamba wataperform cha kitu. Wakati mwingine unahitaji ukiwa na timu ya kawaida, hata kama huna timu kubwa sana, kikosi kipana sana, tunataka tuone tactical awareness ya coach ambayo tulikuwa tunakikosa kwa national team ya Morocco. Kwa hiyo hicho kitu nadhani Gamondi anacho. Kuna wakati utaona kuna kitu mwalimu anataka akifanye lakini hakiwezi kufanyika kwa sababu hana hiyo quality. Hicho kinaweza kuonekana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Gamondi atatuongezea kitu ambacho tutakiona kwa macho, lakini sitarajii matokeo makubwa. Big result sitarajii kwa Taifa Stars.
Kwani unaamini timu ni wachezaji au kocha?
Kwanza lazima uwe na wachezaji kwa sababu ni sasa na wanafunzi na mwalimu. Kwamba shule unatakiwa uwe na kitu gani? Uwe kwanza na wanafunzi. Walimu hata kama ni wajinga, wanafunzi watasoma. Hao hao utaenda nao. Sasa ili uweze ukiwa unatafuta ubora sasa ndio unaanza kufikiria wanafunzi wazuri, uwafuate walimu wazuri zaidi. Kwa sisi cha kwanza tuwe na wachezaji ambao wanaweza kufundishika.
Nao.
Hawapo. Kwa sababu hatutengenezi wachezaji. Hatutengenezi wachezaji. Wachezaji tulionao tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wako kwenye development stage, tuwatengeneze, ambao hata mwalimu mwenye uwezo mkubwa kama Gamondi akija awe na uwezo kuingiza kitu na tukione. Kama bado tutaenda labda na kina Nado, of course ni wachezaji wazuri kwa level yao, lakini je, wanaweza kucompete na level ya wachezaji wanaocheza Europe ambao wanaenda kucheza AFCON? Lazima tukubali kama tunaanza kuifikiria AFCON ya 2027, tuende na Gamondi tumpe full job, asiwe na kaimu, alafu tuanze kufikiria tunahitaji kuwa na wachezaji wa level gani, umri gani mpaka 2027 tuweze kucompete vizuri na mwalimu apate nafasi ya kuendelea kutengeneza taratibu. Lakini AFCON ya Morocco sifikiri makubwa sana, labda itokee bahati, kwa sababu football pia inakuwa na bahati. Lakini kubadilisha mwalimu kwangu nadhani ni vizuri, kwa sababu mwalimu aliyekuwepo amekuwa pia ameishiwa, kuna sehemu ameshindwa, sio tu kwamba uoni timu, lakini kuna kitu ukioni kutoka kwake pia. Kwa hiyo wakati mwingine sasa tu kwamba sio kwamba huna nguo unaamua tu ununue kwa sababu umechoka kuvaa nguo zako za kila siku na kuziona, unasema ngoja nataka nionekane kwenye, lakini sio kwamba huna. Kwa hiyo tunahitaji kitu kingine cha tofauti kwenye timu, tunaweza tukakipata kutoka kwa Gamondi. Lakini kwa aina ya wachezaji na namna tunavyotengeneza wachezaji, kwa wachezaji walioko nje sasa hivi wanaocheza, unaona timu yetu ya wanawake na wachezaji wengi nje kulikoni sisi wa kwetu. Kwa hiyo tuna wachezaji wachache wanaocheza nje, na kama wapo uwezo wao wengi sasa umekuwa ni average, lakini wengine wanatoka kwenye ligi ambayo sio competitive league. Kwa kivyovyote usitarajie makubwa kwenda kushindana na mataifa kama ya Nigeria na Tunisia ambao tuko nao kwenye kundi. Tunaweza tukaanza kuweka bato na Uganda ambao sasa ukirudi kwenye local team ndo unakuja kuamua, je, Okello wa Uganda anaweza kuwa the same na Idi Nado wa Tanzania? Hapo sasa ndo itategemea alitengenezwa vipi. Kama wenzetu wametengeneza wanawapa kipaumbele vijana, utaona tofauti wetu na wao. Tunaweza tukacompete nao, lakini kucompete na Tunisia, tucompete na Nigeria, labda Mungu siku hiyo amkie kwetu. Kwa mimi nadhani tu niwapongeze TFF na Morocco pia, pamoja na kusema kwamba kuna kitu tulikuwa tukioni, siwezi kumbeza pia, ametufikisha sehemu. Mabadiliko ameleta, sasa kuna mwingine anachukua pale anasogeza. Ndio mabadiliko hayo ya kiutendaji kwenye football. Kwa hiyo kila la heri kwa Gamondi, lakini matumaini yangu ni madogo.
Tunamalizia Juma, kuna wengine ambao wamehoji kwa nini yuko pale sasa hivi anakinoa kikosi cha Taifa Stars, lakini pia bado ataendelea kuwepo pale Singida. Hii imekaa.
Sijui wamefikiria nini, lakini kwa sababu huku tena kapewa na kaimu, nadhani TFF sijui wanazungumza nini, tutawatafuta kwa nini kocha ana kaimu na tunakwenda kwenye AFCON. Sio, anapaswa kupewa ile full job, wamlipe vizuri, then aondoke Singida. Huwezi kuwa na kazi mbili. Kwanza hii ya Taifa Stars ni kubwa na ni nzito kuliko Singida. Singida umeletewa ubora, hapo unatakiwa utafute ubora, utengeneze, uingize kitu kipya, tuondoke. Of course coach anaweza national team hawapati muda mrefu sana na nini kwa sababu ya ubora. Wenzetu sasa hivi hakuna ambao wataingia camp, wengine wataingia tu muda mfupi wanaondoka kwa sababu wachezaji wako kwenye mashindano huko nje. Sisi hapa tutahitaji hata muda kwanza kuingia camp kwa sababu hatuna huo ubora. Kwa hiyo Kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, unapiga gita huku unaimba, nadhani kuna sehemu utafanya vizuri zaidi kulikoni wengine, lakini hatujui makubaliano yao. But to me ningetamani apate full job national team, achane na Singida ili aconcentrate kwa ajili ya AFCON.
Nashukuru sana.
Asante sana.